Ya, katika tukio ambalo limetokea nimeweza kukutana na mheshimiwa mwenyekiti wa Tanzania Community South Africa Bwana Hassan Mkala. Sijajua taarifa hizi atakuwa alizipata kwa njia gani au akiwa anafanya nini, lakini hebu tumsikilize na aweze kutupa nini kilichoendelea na nini kinachoendelea mpaka sasa kupoteza Watanzania waliofariki na mali zao na pia hata mataifa mengine. Je, anazungumziaje? Naomba kidogo kiongozi unielezee nini kilichotokea na nini kinachoendelea.
Asante sana Kaskazi Media, nashukuru sana kwa kuwa na mimi kwa muda huu. Kwa majina naitwa Hassan Mkala, mwenyekiti wa Tanzania waishio Afrika Kusini TACOSA. Yaani kiufupi ni kwamba tuna wakati mgumu sana kutokana na ajali iliyotokea. Ajali ya moto imetokea jana usiku wa saa 7 saa 8 mpaka saa 9 hapo hapa jijini Johannesburg. Watanzania wenzetu kama watano hivyo wamepoteza maisha na wengineo kutoka mataifa tofauti tofauti kama Malawi, Zimbabwe na pia wengine walikuwa ni wa Afrika Kusini hapa hapa Mozambiki. Kwa kweli takriban mpaka sasa hivi watu wamefariki almost watu 75 mpaka 76 hapo. Lakini katika kundi lote hilo Watanzania walikuwa ni watano tu. Mpaka jioni hii ndio idadi ya Watanzania tuliowapata wamefariki, lakini wengine ni majeruhi na wengine bado hawajatambulika kama kweli wamefariki au la, kwa sababu mpaka sasa hivi hawajajulikana au hawaonekani wako wapi. Ndio tunaendelea kupeleleza na kufanya utafiti wa kina zaidi ili tuweze kupata idadi kamili. Nadhani taarifa kamili utaipata kesho asubuhi, Mungu akipenda, kwa sababu tunaendelea kufanya investigation yetu kuangalia Watanzania wangapi exactly wamefariki. Lakini mpaka sasa taarifa kamili ni kwamba Watanzania watano tu ndio wamefariki dunia na tuna majeruhi wa kutosha tu ambao wako hospitali mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndugu yangu, ni wakati mgumu kwa Watanzania wote walioko nchini Afrika Kusini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa swala lote hili liweze kwenda salama, ili tuweze kuwastiri ndugu zetu bila matatizo ya aina yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu Watanzania wote mlioko Afrika Kusini na Watanzania walioko nyumbani, tuendelee kuombeana kheri kwa Mungu, kwa sababu tatizo hili sio tatizo la Watanzania tu waliofariki hapa Johannesburg na ndugu zao, ila ni tatizo la Watanzania wote wanaoishi Afrika Kusini. Asante sana kiongozi. Taarifa fupi ndio hiyo, na mengineyo tutajua kesho Mwenyezi Mungu akituamsha salama. Asante.